امتحانیه، روز روز امتحان آخر الزمانیه، جنگ جنگ اعتقاد، جنگ جهانیه، روزگار فتنه های دجال علیه سید خراسانیه. چه امتحانیه.
Ambapo tunaanzia nchini Iran, kwani ibada ya mazishi ya rais wa nchi hiyo Ibrahim Raisi zimeendelea leo hii katika mji wa Tabriz karibu na mahali alipofariki katika ajali ya helikopta siku ya Jumapili. Heshima za mwisho zitaendelea kutolewa nchini humo kabla ya kuzikwa, huku kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei akitarajiwa kuongoza tukio hilo huko Tehran siku ya Jumatano. Shuaib Ibrahim ametuandalia taarifa hii.
Maelfu ya waombolezaji walikusanyika katika mji wa Tabriz kushiriki katika msafara maalum kumwombea rais huyo aliyefariki na waliofariki pamoja naye. Rais Ibrahim Raisi mwenye msimamo mkali alikuwa akipigwa upatu kuwa mrithi wa kiongozi mkuu wa kidini wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Maafisa wa serikali ya Iran pamoja na shirika la utangazaji la kitaifa walisema rais huyo alifariki baada ya helikopta yake kuanguka katika eneo la mlimani karibu na Azerbaijan. Ibada za kumwombea rais zitafanyika kuanzia leo hadi siku ya Alhamis katika miji mbalimbali ikiwemo Tabriz, Qom, Teheran na Birjand na baadaye kuzikwa katika madhabahu ya Imam Reza mjini Mashhad. Shirika la habari la Iran limeripoti kwamba kiongozi mkuu wa kidini nchini humo Ayatollah Ali Khamenei, ambaye ndiyo hutoa kauli ya mwisho kuhusu sera za kigeni za taifa hilo na kuhusu mpango wake wa nyuklia, amesema makamu wa rais wa nchi hiyo Mohammad Mokhber atakaimu nafasi ya urais wa nchi hiyo hadi uchaguzi utakapofanyika. Mwandishi wa BBC amesema viongozi wa kihafidhina wa taifa hilo wangetaka hafla za maombolezo ya kiongozi huyo kuashiria nguvu na umoja wa taifa hilo, hasa baada ya kifo cha rais kuibua hisia mseto miongoni mwa raia, huku wengine wakisherehekea na wengine kuhuzunika. Mjini Teheran, ufunguzi wa hafla ya baraza la wataalamu, baraza lenye jukumu la kumchagua kiongozi mkuu wa kidini wa taifa hilo, ulianza na sala maalum. Serikali ya nchi hiyo sasa imetangaza kuwa uchaguzi wa urais utafanyika Juni 28 kumchagua kiongozi mpya. Tayari nchi hiyo imetangaza siku 5 za maombolezo, huku uchunguzi kubaini chanzo cha ajali hiyo pia ukiamrishwa. Mataifa mbalimbali duniani yametuma salamu zao za rambirambi ikiwemo utawala mjini Washington. Lakini msemaji wa idara ya ulinzi wa Marekani John Kirby pia amesema hayati rais alihusika katika mauaji na alitekeleza ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu. Kirby alikuwa akijibu swali kwa nini Marekani ilikuwa ikitoa rambirambi kwa mtu ambaye hapo awali ilimkosoa vikali kwa kusimamia ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu.
Offering condolences is a typical practice. I mean,
Kutoa risala za rambirambi ni jambo la kawaida. Yaani, Rais Raisi alihusika katika ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu nchini mwake, mathalan kamata kamata na mateso ya waandamanaji, na bila shaka anahusika katika kuunga mkono na kusaidia makundi ya kigaidi katika ukanda huo. Bila shaka huyu ni mtu aliyewaua watu wengi, lakini mbali na hayo, kama vile tungefanya katika hali nyingine yoyote, kwa hakika tunajutia kwa ujumla kupoteza maisha na kutoa rambirambi rasmi kwa kiwango stahiki.
Offered official condolences as appropriate.
Wakati huo huo, kaimu rais wa Pakistan Said Yusuf Raza Gilani leo hii ameutembelea ubalozi wa Iran nchini Pakistan na kutoa rambirambi zake, huku akielezea kwamba jumuiya ya Kiislamu ilikuwa imempoteza kiongozi mashuhuri. Shuaib Ibrahim, Dira ya Dunia, BBC.
Iran inapanga kufanya awamu tofauti za maombi kwa ajili ya Rais Ibrahim Raisi na maafisa wengine waliofariki katika ajali ya helikopta. Msafara wa kwanza ulianza leo saa 3:30 asubuhi kwa saa za huko katika jiji la kaskazini magharibi la Tabriz. Kutaka kujua vipi matayarisho ya mazishi yanavyoendelea, awali nimezungumza na Abdul Fatah Musa akiwa Teheran nchini humo.
Shughuli ya mazishi na maziko ya Rais Ibrahim Raisi pamoja na maafisa wengine wa Iran waliofariki katika ajali ya helikopta ilianza rasmi asubuhi ya leo katika mji wa Azerbaijan Mashariki huko Tabriz, ambako ndiko ilikotokea ajali yenyewe. Wananchi wa mkoa huo asubuhi ya leo walikuwa na shughuli hiyo maalum ya kuiaga na kuisindikiza miili ya viongozi hao waliofariki katika ajali hiyo. Mchana wa leo kwa kweli ni kwamba maiti zao zilisafirishwa kutoka huko Tabriz na kuletwa hapa mjini Tehran na kupokewa viongozi wa ngazi za juu wakiwemo viongozi wote wa baraza la mawaziri. Na msafara wa maiti hizo baada ya kupokewa hapa Tehran zilisafirishwa moja kwa moja kuelekea mji wa kidini wa Qum, ambako huko ni miongoni mwa miji muhimu ya kidini, na wananchi wa huko jioni ya leo watakuwa katika shughuli hiyo ya kutoa heshima zao za mwisho, kuwaaga na kuwaombea dua marehemu. Kwa hivyo usiku wa leo wananchi wa jiji la Tehran na wao watapata fursa ya kutoa heshima zao na kuaga marehemu, na kesho asubuhi saa 1:30 katika uwanja wa chuo kikuu cha Tehran ndipo sala ya maiti itasaliwa na itaongozwa na kiongozi mkuu wa Iran Ayatullah Khamenei. Na baada ya hapo maiti hizo zitasindikizwa hadi kwenye uwanja wa Uhuru au Azadi, ambapo mchana au jioni ya kesho wanadiplomasia na viongozi mbalimbali wa kigeni watapata fursa na wao za kutoa heshima zao kwa Rais Ibrahim Raisi pamoja na viongozi wengine waliofariki katika ajali hiyo ya helikopta. Na kisha baada ya hapo usiku wa kesho maiti hizo zitasafirishwa kupelekwa mkoa wa Mashhad ambako ndiko alikozaliwa Rais Ibrahim Raisi, na huko nako wananchi watatoa heshima zao za mwisho kabla mchana wa Alhamisi ambako maziko yake yatafanyika katika haram la Imam Ridha alayhi salam, ambaye ni imamu wa nane wa Waislamu wa madhehebu ya Shia. Ndiko huko ambako Rais Ibrahim Raisi maziko yake yatafanyika.
Hali ikoje kwa ujumla kwa raia wa Iran?
Wananchi wengi wamepatwa na majonzi mengi sana kwa kuzingatia kwamba sifa moja kuu ambayo alikuwa nayo Rais Ibrahim Raisi katika uongozi wake wa kipindi hiki cha miaka mitatu, alikuwa ni kiongozi anayejali sana wananchi, hasa raia wa kawaida. Ukiangalia vyombo vya habari vinavyoonyesha kumbukumbu za kipindi cha uongozi wake zilivyokuwa, muda mwingi alikuwa akiutumia kwa ajili ya kutembelea wananchi hasa wa maeneo ya mbali ambao wana hali ngumu kimaisha, na kujaribu kwa kila namna kuweza kushughulikia shida zao na matatizo yao. Kwa hivyo kwa wananchi wengi wa kawaida wa Iran, kifo chake na cha viongozi wengine aliokuwa pamoja nao katika safari yake hiyo ya Jamhuri ya Azerbaijan kimeleta mshtuko mkubwa hapa ndani.
Naam, tutarajie nini basi siku ya Alhamisi ambayo ndiyo siku ya mazishi?
Bila shaka kwa wananchi wa mkoa wa Mashhad itakuwa ni siku kubwa sana. Mji wa Mashhad ndio mji mkuu wa kidini hapa nchini Iran, na yeye mwenyewe marehemu Ibrahim Raisi alikuwa ni mtu ambaye kama tunavyojua amezaliwa na kukulia katika ukoo wa kidini, na kwa hivyo katika mji huo wa kidini bila shaka itakuwa ni siku moja kubwa sana katika historia ya Iran ya kuuaga mji wake. Na kitu ambacho kimewapa mguso sana watu wengi ni kwamba wakati alipochaguliwa kuwa rais, alianza kipindi chake kilisadifiana na kumbukumbu za kuzaliwa kwa Imam Ridha alayhi salam, niliyemwashiria kwamba ni imam wa nane wa Waislamu wa madhehebu ya Shia, na kifo chake siku ya Jumapili kimesadifiana kwamba siku iliyokuwa inafuata ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa yeye Imam Ridha alayhi salam pia. Kwa hivyo watu wameichukulia hiyo kama ni kitu ambacho kinaonyesha ule mfungamano wa karibu ambao yeye mwenyewe alikuwa nao na viongozi wa kidini na imani yake ya kidini na kujali kwake wananchi.
Ni saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, 12 kasorobo Afrika ya Kati. Baadhi ya habari kuu jioni hii: ibada ya mazishi ya Ibrahim Raisi imeendelea leo katika mji wa Tabriz karibu na mahali alipofariki katika ajali ya helikopta siku ya Jumapili. Na maafisa wakuu wa Kenya tayari wamewasili Haiti kwa mpango wa kusaidia taifa hilo kukabiliana na makundi ya majambazi yanayotatiza usalama. Hii ni BBC.
Na msikilizaji, tukisalia bado na taarifa za Iran, rais wa taifa hilo Ibrahim Raisi ambaye kifo chake katika ajali ya helikopta kilitangazwa Jumatatu, ndio kiongozi mkuu wa hivi karibuni zaidi kupoteza maisha katika ajali ya anga. Hapa kuna baadhi ya wanaojulikana zaidi kuhusika kwenye mikasa kama hii. Robert Kiptoo na maelezo.
Ajali za ndege katika maeneo kadhaa duniani zimesababisha vifo vya marais kadhaa na viongozi wakuu serikalini. Tarehe 6 Februari mwaka huu, aliyekuwa rais wa Chile Sebastian Pinera, ambaye alitawala taifa hilo kwa miaka 8, alifariki kwenye ajali ya ndege aina ya helikopta katika eneo la Lago Ranco, takribani kilomita 900 kutoka mji mkuu wa nchi hiyo Santiago. Mwaka wa 2010, rais wa Poland Lech Kaczynski naye alifariki kwenye ajali ya ndege pamoja na abiria wengine 96 baada ya ndege aina ya Tupolev kuanguka karibu na uwanja wa ndege wa Smolensk magharibi mwa Urusi kutokana na hali mbaya ya anga. Aliyekuwa makamu wa rais wa Sudan na kiongozi wa kundi la waasi la South Sudan Liberation Movement SPLM John Garang de Mabior naye alifariki tarehe 30 Julai mwaka 2005 baada ya ndege yake kuanguka akiwa safarini kurejea nyumbani kutoka Kampala, Uganda. Mwaka mmoja uliotangulia, rais wa Macedonia Boris Trajkovski naye alikumbana na mauti pamoja na abiria wengine 8 baada ya ndege yake kuanguka wakati ilipokuwa ikijaribu kutua mjini Bosa nchini Bosnia. Mwaka wa 94, marais wa Rwanda Juvenal Habyarimana na mwenzake wa Burundi Cyprien Ntaryamira walifariki baada ya ndege yao kudunguliwa na watu wanaoaminika kuwa waasi waliokuwa wakipinga serikali, ajali ambayo ilisababisha mauaji ya kimbari nchini Rwanda, mauaji ambayo Umoja wa Mataifa imesema kuwa zaidi ya watu 800,000 waliuawa na mamilioni ya wengine kuachwa bila makao. Mwaka wa 86, Oktoba 19, ndege iliyokuwa imembeba rais wa kwanza wa Msumbiji Samora Machel ilianguka kaskazini mashariki mwa Afrika Kusini na kusababisha kifo chake na maafisa wengine waandamizi wa serikali ya Msumbiji. Mwezi uliopita, ajali ya helikopta nchini Kenya ilisababisha kifo cha mkuu wa majeshi nchini humo Jenerali Francis Ogolla na maafisa wengine waandamizi wa jeshi la Kenya katika eneo la Bonde la Ufa. Maafisa wengine hata hivyo nchini Kenya wamepoteza maisha yao kutokana na ajali za ndege, ikiwa ni pamoja na aliyekuwa makamu wa rais Profesa George Saitoti na mawaziri kadhaa. Licha ya usafiri wa ndege kukisiwa kuwa miongoni mwa mifumo salama zaidi ya usafiri, ajali kadhaa zimetokea na kusababisha vifo vya abiria, miongoni mwao maafisa wakuu wa serikali.